Sikupata hiyo room ya kufanya na kila mtu kwa sababu nyimbo zenyewe ni chache tu, sita tu ambazo nimezintroduce katika EP, lakini vile vile nathamini talent yao, najua uwezo wao mkubwa kwa wasanii wengi wanatupa challenge sisi ambao tuko katika game muda mrefu, lakini imekuwa ni rahisi kwangu kufanya na hawa wasanii kwa sababu ni watu ambao inaweza isipite hata wiki mbili, yani nikawa nimeonana nao kama mara tatu mara nne, na tunazungumza, ukaribu wetu ndio umesababisha kutengeneza hichi kitu kwa haraka. Si kila msanii tunazungumza naye, na mazoea na mimi, lakini mimi natamani kufanya kazi na msanii yoyote, lakini pia vile vile kuna sitaki kusema hiyo, lakini kiukweli sikupata hiyo room ya kufanya na kila mtu. Nimeona nishirikishe tu wasanii watatu, zingine niimbe mwenyewe, kwa sababu watu wanataka kuona sana kusikia sana kuhusu ngoma. Yeah, that's all.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Na kama itakupa matumaini, kuna collab mimi na Ali.
Changamoto of course ziko, changamoto ziko, lakini sio sana, sio sana. Nitasema changamoto kidogo katika nyumba Bailando. Nyumba Bailando. Nandy ni rafiki yangu sana sana, yaani nikikwambia sana, tuna chat hadi vitu vingine ambavyo labda vya kuchekesha hivi, anaweza akanitumia ajua Ali alicheka hichi kitu, tunajua hizo. Yaani tumezoeana, ni marafiki, ni brother sister, tunaheshimiana. Akanistua, akaniambia bwana, ile ngoma vipi? Mbona uitoi? Nikamwambia nitaitoa, subiri. Lakini nipatie mimi kama uitoi.
Ila sauti ya nje.
Maana sasa wewe utakuwa unanishirikisha mie tu kila siku. Nandy, mimi mbona sija kushirikisha. Umeelewa? Kwa hivyo hiyo ni moja ya changamoto nilihisi kama nitamdisappoint labda nikimwambia sitaki kufanya nini, umeelewa? Lakini alinielewa kwa point nilompa, lakini mimi nimefanya na ngoma tatu. Umeelewa? Zote umenishirikisha wewe. Hii niachie mimi nikushirikishe wewe, hata watu wata understand. Kwa this time nimemshirikisha mimi Nandy katika hii ngoma ya Bailando. Umeelewa? So hiyo ni kwangu mimi niliona kama ni changamoto, lakini vitu vingine vyote vimeenda sawa.
Unaona? PC haijaja yenyewe ndio nasubiria PC ije.
Maproducer walikuwa watano, na tulishirikiana nao vizuri kabisa kama Moko familia, yule Genius nani wote, Afili na anakesha kabisa huko kabisa.
Zote nakuja nazo. Zote sija na waya. Kama nilikuwa nimekuja kufanya interview yenyewe imenipitia huko. Nilikuwa na interview nando kaenda kuchukua waya. Sasa mara ndo anakuja.
Na kuna nyimbo moja ya mwisho ambayo tutaiplay hiyo, nimepata mahusiano mazuri na producer Alright ambaye ametengeneza nyimbo ya Chibaba, ambayo mtakuja kuisikiliza pia ni Bongo Flava.
Na Zcute. Eh? Eh.
Yeah, so hakukuwa na changamoto, imekuwa ni rahisi kabisa kufanya kazi. Ana lingine huyo, nishamuona anakuja mwenyewe.
Kuna lingine la mwisho hilo kabisa.